Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa tukiwa tulianza kusoma mirathi. Tumepitia maudhui mbalimbali katika somo hili la mirathi, lakini katika darasa yetu ya leo tutaangalia mirathi ya mafqud, mtu ambaye amepotea. Yawezekana mtu akapotea katika mazingira ambayo yanapelekea zisifahamiki kabisa habari zake, yupo hai au alifariki. Lakini mtu huyu aliyopotea ukapita muda mrefu, hapa katikati wamezaliwa, wamefariki watu ambao yeye ananasibiana nao, anaweza kuwarithi, lakini na hali yake mwenyewe huko aliko haijulikani ni mzima au amefariki. Kama atakuwa amefariki, kuna watu ambao wananasibiana na yeye wanaweza kumrithi. Utaratibu unakuwaje? Sasa al-mafqud, mtu aliyepotea, huwa anakuwa katika hali moja kati ya mbili. Kuna aliyepotea na umepita muda, hatuna uhakika kwamba yupo hai au amefariki, tunakosa tu ule uhakika, lakini kuna viashiria kwa kiasi kikubwa, 90% na zaidi, kwamba huyu mtu hayupo hai. Umekosekana tu uhakika wa moja kwa moja kwamba huyu kafariki, lakini mazingira yanaonesha 90% na zaidi huyu mtu hayupo hai. Tatoa mifano. Yawezekana kupotea kwake ni kuanzia siku ile au tarehe ambapo kulitokea tukio ambalo lilipelekea vifo vya watu wengi. Miaka kadhaa huko nyuma kulitokea ajali. Zipo ajali nyingi, lakini nitataja mbili. Ajali moja ilikuwa ni ajali ya basi ya kampuni ya Muhammad Trans kutoka Dar es Salaam kuelekea Singida, maeneo kati ya Morogoro na Dodoma. Basi lile lilipata ajali na likapiga shoti, hakutoka mtu. Waliungua abiria wote waliokuwemo mle ndani. Waliungua kiasi kwamba ile miili ilikuwa ni vigumu kumtambua mwanaume yuko wapi, mwanamke yuko wapi. Hawa watu wote walizikwa sehemu moja. Serikali ilisimamia jukumu hilo, viongozi wa dini walikuja wakafanya maombi pale kwa imani tofauti, kwa sababu abiria walikuwa ni mchanganyiko. Waliungua mpaka ile miili ilipelekea haiwezi kutambulika yupi mwanaume yupi mwanamke. Sasa yawezekana tarehe hiyo hiyo ndugu yetu ambaye tunamtafuta mpaka leo alikuwa naye yupo safarini, na safari zake anafanya kati ya haya maeneo mawili. Ndio maana nikasema unakosekana tu ule uhakika wa moja kwa moja kwamba huyu amefariki, lakini viashiria vinaonyesha kwa 90% na zaidi huyu mpaka leo hii hajapatikana. Yawezekana alikuwepo katika waliofariki katika ajali ile. Hili ni tukio moja, lakini lipo tukio jingine nalo lilitokea miaka kadhaa iliyopita. Tukio hili lilikuwa ni chombo cha usafiri wa majini. Boti moja kwa jina la MV Spice ilikuwa ikitokea Unguja kuelekea Pemba. Ilipofika eneo la Nungwi, ile boti ilizama.
Dalili zilianza kuonekana mapema wakati inatoka tu bandarini, ilionekana kama imeyumba, imepinda. Ilipakia idadi kubwa ya abiria na mizigo kuliko uwezo wake. Dalili zilianza kuonekana na mapema tu kwamba chombo kile kinakwenda kuzama. Waliokuwemo ndani ya chombo walianza kufanya mawasiliano na ndugu zao. Harakati za uokoaji zikaanza. Vyombo vya kujiokolea vilikuwa ni vichache. Baadhi walinusurika wakatoka wakiwa wazima, baadhi walifariki na miili ikapatikana, baadhi walifariki na miili haikupatikana. Siku tatu itokea ajali ile, baadhi ya miili ilipatikana katika visiwa vya nchi jirani Komoro. Ni tukio la kusikitisha, lakini kuna mengi ya kujifunza kwa hiki tunachokisoma sasa hivi. Kuna waliookolewa wakiwa hai, kuna ambao waliokolewa miili yao, kuna ambao hata miili haikupatikana. Kuna baadhi miili ilipatikana siku tatu baada ya tukio eneo la mbali kabisa. Wale ambao miili yao ilikuja kupatikana siku tatu baadaye katika visiwa vya Komoro, ilipatikana miili. Upo uwezekano mkubwa kwamba mtu angeweza kujinusuru kwa namna yoyote, ima kushikilia kitu chochote, ubao, bahari kampeleka sehemu nyingine kabisa akiwa hai, na akafika katika kisiwa ambacho anaweza kukuta hakuna watu, lakini sababu za maisha zikawepo. Huyo anaweza kukaa muda gani mpaka ije ipatikane nusura ya Mwenyezi Mungu? Haya matukio yapo. Kama baadhi ya miili ilipatikana siku tatu baada ya tukio katika visiwa vya nchi jirani, upo uwezekano ingepatikana watu wazima, au kapatikana mtu mzima lakini amepelekwa katika kisiwa sasa ambacho hakina watu, hapati msaada wote, lakini sababu za kumfanya yeye kuendelea kuwa hai zikawepo. Sasa hii ni hali ya kwanza ya mtu aliyepotea. Kapotea, lakini viashiria kwa zaidi ya 90% vinaonyesha mtu huyu kwa mazingira haya atakuwa amefariki. Lakini hali ya pili ni yule ambaye amepotea, habari zake zimekatika, hakuna mawasiliano, ni miaka kadhaa na hakuna kiashiria chochote cha kuonyesha kwamba mtu huyu kwa kiashiria hiki hayupo hai, atakuwa amefariki. Hakuna kiashiria chochote. Huyu naye ana hukumu yake tofauti na yule wa mwanzo. Sasa huyu ambaye kapotea na imepita miaka kadhaa, hakuna kiashiria chochote cha kuonyesha kwamba kwa mazingira haya mtu huyu inawezekana amefariki. Aliyepotea katika sura kama hii, wanazuoni wana kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba huyu atasubiriwa na itatolewa hukumu kwamba sasa amefariki baada ya kupita miaka 90 tokea kuzaliwa kwake. Kwa hiyo kama alipotea na miaka 70, maana yake ni miaka 20 tena mbele. Hii miaka 90 sio tokea alipopotea, miaka 90 tokea kuzaliwa kwake. Na yawezekana kauli hii ya wanazuoni imeegemea katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umri wa umma wangu ni kati ya 60 na 70, na wachache sana watakaovuka hapo. Ndio maana wanazuoni wakakadiria miaka 90 tokea tarehe ya kuzaliwa kwake ikipita, huyu tutahesabia kwamba amefariki. Kadhi atatoa hukumu kwamba mtu huyu amefariki, taratibu zingine zifuate. Kama ni mirathi yake sasa igaiwe. Hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema kwamba huyu atahukumiwa kwamba amefariki baada ya kumalizika watu wa rika lake. Watu wa rika lake maana yake wale ambao walizaliwa miaka karibu, wanapishana miaka miwili mitatu. Kama tokea alipopotea mtu huyu, watu wa umri wake kama angekuwa yupo hai mpaka leo, wote wamemalizika, hakuna hata mmoja yupo hai wa umri wake, basi na yeye atahukumiwa kwamba huyu amefariki. Ndipo taratibu zingine zitakapofuatia. Na inapotolewa hukumu ya kadhi kwamba huyu ima kwa viashiria hivi atakuwa amefariki, kadhi akihukumu hivyo, basi taratibu zote zinaanzia kuanzia hapo, mirathi lakini na mengineyo. Na mirathi kuna namna mbili kwa mtu wa namna hii. Kuna watu yeye anawarithi na kuna watu wanamrithi yeye. Kwa hiyo kabla ya hukumu hii, kwa wale ambao watakuwa wamefariki na yeye anawarithi, atahesabiwa yupo hai na fungu lake litatengwa pamoja na mali yake. Ila itakapotolewa hukumu ya kadhi kwamba huyu mtu sasa tunahukumu amefariki, kuanzia hapo sasa wale ambao wapo kuanzia hapo na wananasibiana na yeye, kwa maana wanamrithi kwa zile sababu ambazo tulizitaja huko nyuma, sababu za kurithiana, hawa ndio watakuwa warithi wake kuanzia siku ile ambapo imetolewa hukumu hiyo ya kadhi. Lakini sambamba na mirathi yako mambo mengine mengi tu ambayo yanaambatana na hukumu hiyo ya kadhi. Moja kati ya mambo hayo, yawezekana mtu wa namna hii aliyepotea katika mazingira kama hayo aliacha mke, hatima yake inakuwaje? Hatima ya ndoa yake tokea amepotea ni mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 10, mwaka wa 15, hakuna taarifa zozote zile. Hatima ya ndoa yake inakuwaje? Kuna moja kati ya mawili. Yawezekana mke akasema hapana, huyu mimi naamini huenda akawa yupo hai, namsubiri tu. Yawezekana kwa namna aliposhibana hamuoni mwingine zaidi ya huyo, anasema mimi nitasubiria. Lakini kuna mwingine mwaka mmoja, mwaka wa pili tu anasema hapana, siwezi kuendelea kusubiri. Yawezekana mtu kapotea, umri wake bado ni kijana, 25, 30, mke wake na miaka 20. Akishasubiri miaka 5, maana mke atakuwa na miaka 25 sasa. Akifikiria kwa haraka haraka, ni miaka 5 nimesubiri, hakuna habari yoyote, haifahamiki huyu mtu yupo hai au amefariki. Akiongeza miaka 5 tena mingine, anakuwa na umri gani? 30. Fursa ya yeye kuolewa tena inazidi kupungua. Akilifikiria hivi kwamba miaka 5 7 leo msubiri, nafikiri inatosha. Nikisema niendelee kusubiri na nazidi kupunguza fursa ya kupata nusra nyingine kuolewa. Mume kapotea, mke ana miaka 25, jumlisha miaka 7 baadaye tena miaka 32. Hivi niongeze 7 mingine iwe 39, maana yake fursa ya kwamba anaweza kuolewa tena inaweza kuwepo, lakini inapungua fursa ile. Mke huyu akiona kwamba fursa inazidi kupungua na hawezi kusubiri zaidi ya hapo, anayo haki ya kupeleka swala lake katika mahakimu al-qadaiya, katika mahakama ya kadhi. Na kwa hoja kama hizo na kwa taaluma yake kadhi atatoa hukumu pale, ema ya kufanya usaidizi katika kumtafuta huyo aliyopotea au kutoa hukumu. Akijiridhisha kadhi kwa viashiria hivi, huyu mtu hayupo hai, kadhi anaivunja ile ndoa. Na yasema haya, tushakutana na matukio kama hayo. Alifika mama mmoja katika ofisi ya kadhi, Akielezea kwamba ni mwaka wa 7 tokea mumeo alipopotea katika mazingira ya kutatanisha, ni miaka 7. Tulimhoji, unaposema alipotea katika mazingira ya kutatanisha ilikuwaje? Kuna tukio lilitokea, nafikiri ni maarufu maeneo ya Ruambuyuni, zilitokea vurugu, watu wakachukuliwa na askari. Huyu mama yeye anadai ni mwaka wa 7 tokea mumewe kachukuliwa na haijulikani yuko wapi. Nimefanya mawasiliano, akasema mawasiliano yupo ndugu dada yake mmoja, naye sasa hivi mawasiliano sipati vizuri. Baada ya kuwasilisha malalamiko haya, akasema hebu tupe muda na sisi tulifanyie kazi. Tukachukua ile mawasiliano ya mlalamikaji na huyo dada alikuwa akiwasiliana naye. Tuliomba tupe wiki tu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mpaka Ijumaa anarudi mara ya pili, tukamwambia mume wako yupo Tanga, yupo gereza la Tanga. Hakuamini. Yeye anasema miaka 7 akasubiri. Tukamwambia mume wako yupo katika gereza la Tanga na alikuwa na wake wawili, wewe ni bi mdogo. Bi mkubwa alishakwenda mpaka gerezani. Yule bwana akamruhusu akasema sijui nitatoka lini, kama unaweza kuolewa ruksa. Kwa hiyo mume yuko Tanga. Ndio maana nikasema yule mwanamke ambaye ana wasiwasi kuendelea kusubiri, mume kapotea katika mazingira ya kutatanisha, kwamba akisubiri miaka 7 miaka 10 mingine, fursa yeye kuolewa inazidi kuwa ndogo, anakwenda kwa kadhi. Kadhi anaweza kumsaidia katika sura moja kama niliyoeleza. Kadhi naye akaingia kumsaidia kumtafuta huyo bwana kwa mawasiliano, lakini ikashindikana. Kadhi naye akajiridhisha huyu mtu inawezekana kafariki au taarifa zake zimekuwa tata na madai ya huyu mama kwamba hawezi subiri zaidi ya hapo, vinginevyo atamwasi Mwenyezi Mungu. Moja, lakini fursa yeye kupata mtu wa kumuoa tena inazidi kupungua. Kadhi anayo mamlaka ya kuivunja ile ndoa. Anaivunja ile ndoa na huyu mama atakaa eda ya kufiwa tokea tarehe kadhi alipovunja ndoa, kwa kuzingatia huyu bwana inawezekana amefariki. Huyu mama atakaa eda kuanzia siku hiyo, eda ya kufiwa miezi 4 na siku 10. Ana miaka 7 tokea amepotea, lakini alikuwa anasubiriwa, huenda akaja yupo hai. Na ndio maana eda inaanzia kuanzia tarehe ya kadhi alipotoa hukumu hiyo. Eda inaanzia hapo, miezi 4 na siku 10. Ikipita miezi 4 na siku 10, kwa maana eda imekwisha, maana yake atakuwa yupo huru, anaweza kuolewa na mtu mwingine. Jaalia imepita hiyo miezi 4 na siku 10, na baadaye akaolewa mwaka mmoja, miaka 2, mume anarudi. Ulikuwa wapi? Ile ajali MV Spice ile, na mimi nilikuwemo. Nilisukumwa na mawimbi ya bahari, nikaenda kisiwa kimoja, hakuna watu, hakuna ni sauti za ndege tu. Siku moja watu sio walipotea njia na wenyewe na chombo chao cha safari za majini, ndio wamepita wameniokota. Hoja inaingia akilini, eh? Inaingia akilini. Nini hukumu? Huyu tayari kishaolewa, ni mke wa mtu. Wanazuoni wanasema khiari ni ya kwake huyu mke, ya kuendelea na ndoa mpya, yule bwana ikawa ni basi tena, au kurudi kwa mume wa zamani kwa utaratibu maalum. Akisema hapana, mimi mume wangu ni yule wa zamani, ni haya tu mazingira yalipelekea nikakubali ndoa ivunjwe na niolewe na mwanaume mwingine, lakini mimi ni yule wa mwanzo. Atarudi kwa mume wa mwanzo kwa utaratibu maalumu. Maana yake ndoa hii itavunjwa, ipatakaliwa eda, ikiisha eda anarudi kwa mume wa zamani. Lakini hasa hasa maudhui ilikuwa inazungumzia mirathi, mirathi ya mtu aliyepotea. Kuna yule aliyepotea ambaye viashiria vinaonyesha kwa zaidi ya 90% kwamba huyu atakuwa amefariki. Hii haimpi shida sana kadhi katika kutoa hukumu na fatwa kwamba huyu tunazingatia kwa maelezo haya na vigezo hivi na viashiria hivi, huyu amefariki, taratibu zingine zifuate. Kama ni mirathi, basi mirathi yake ikagaiwe.
Na yule ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha, hakuna habari, hakuna mawasiliano, lakini hakuna viashiria vya kuonyesha kwamba huyo amefariki. Hapo kama nilivyosema, wanazuoni na kauli mbili: moja, mpaka ipite miaka 90 tokea tarehe ya kuzaliwa kwake, au kauli ya pili ni mpaka watakapomalizika wale watu wa rika lake, na sio kumalizika kwa ajali, kumalizika kwa maana ya umri. Wamekuwa watu wazima, wamemalizika kwa sababu ya umri, bila shaka na yeye atakuwa na umri huo. Kwa hiyo huyu pia anakadiriwa kwamba na yeye atakuwa amefariki kwa sababu watu wote wa rika lake wamemalizika kwa utu uzima. Kwa hiyo ni kauli hizo mbili. Kwa taratibu zingine ndio zitafuata, ikiwemo taratibu ya mirathi. Hali ya ndoa yake tumeona kuna tofauti kwa kiasi kikubwa sana, inategemea na yule mke anasemaje, ataendelea kumsubiri au hawezi. Hawezi, basi ziko taratibu. Taishia hapa kwa leo, lakini kama ilivyokuwa kawaida, kuna sehemu, kuna kitu tumesahau, mtu anataka kutukumbusha, au kuna sehemu mtu hajaelewa vizuri, anataka ufafanuzi, falyatafadhal mashkura.